Haya, tunaendelea mbele kwenye episode ya 23. Kisa cha tamthilia Royal Prince kinaendelea. Sasa wameenda wamefika mahali. Kumbuka alimwambia wewe twende, ukifika huko utajua.
你怎么知道我想来忘川谷？
Anamuuliza sasa, ulijuaje kwamba nataka kuja hapa?
你信吗？
Naweza nikasema nimekisia tu. Je, nikisema hivyo utaniamini?
已经想了很多年了。
Anamjibu anamwambia niliwaza na kufikiria muda mrefu sana kuja hapa, lakini sikuwa na mtu wa kunisindikiza.
君，你以后不必浪费时间在等待上。
Anamwambia lakini Bijun, huhitaji tena kupoteza muda wako kuanzia sasa. Kama ukihitaji nikupeleke popote nitakupeleka.
谢谢你啊，程璧。
Akamshukuru sana.
你能告诉我你为什么一定要来这儿吗？
因为
Hebu nikuulize basi, kwa nini ulikuwa unataka kuja hapa?
这 是我跟我爹
Anasema hapa ndipo ambapo baba yangu nikiwa mdogo aliniachia hapa.
一天，
Naweza kukumbuka siku ile baba aliponileta hapa tukaja kucheza pamoja. Sasa wakati tumecheza mchezo wa kujificha, ndio baba yangu alipotelea hapo. Nilimtafuta sana.
这世上可思议的事
Anasema katika hii dunia kuna mambo mengi sana usiyoyatarajia yanaweza kukutokea. Lakini baada ya hapo pia nikajikuta nimepotea katika hili pori.
了路，那
Nimekutana na mambo mengi sana, na hata mbweha pia nilikutana nao.
极了。没想到 慌乱中
Nikiwa katika hiyo hali ya hatari kabisa, nikaja nikagundua kuna kijana mdogo kama mimi ambaye basi huyo alikuwa akinisikiliza, na vile vile pia huyo mbweha ama si unasema mbwa mwitu alikuwa na uwezo wa kusema naye.
有个小男听他的话，
Yaani ni kwamba jamaa aliishi porini akiwa mtoto.
发现
Kwa hiyo hata mbwa mwitu alikuwa na uwezo wa kumsikiliza, akisema kitu yule mbwa mwitu anasikia na anafanya.
让我放在我面自己
Anasema kale ka kijana kaliweza kunisaidia katika hatari kubwa sana.
一张。
Na tulikuja katika ili pango tukakaa hapo.
那 个时候
Kalikuwa ni kadogo dogo kama mimi.
会有一个小孩在狼群里面呢？
Sasa nakumbuka mara nyingi walikuja wanyama wakali.
那呢？这
Alikuwa na uwezo wa kuongea nao na walikuwa wanamsikiliza. Miaka mingi ishapita, hata sijui yuko wapi tena yule mtoto.
是不是还
Sijui saizi atakuwa anafanana vipi. Hata hivyo sijui kama atakuwa bado ananikumbuka mimi. Mwamba akamwambia Bijun, muda umeshaenda sana.
天色，我 们回去吧。
Hebu basi turudi kama vipi. Lakini wakati huo wanaongea, angalia upande ule kule, utamuona pale yuko Shijilang.
那个
Akasema, kwa nini tuwai?
桌上
Nataka nikuelezee vizuri.
一个小坠？
Kuna kitu fulani kama kipenda tulipeana zamani hizo.
那应该是他生平第一次流眼泪吧？
Niliona siku ile nilivyompa kama shukrani, alilia mpaka machozi kabisa.
你知道？
Halafu eti cha ajabu machozi alivyodondoka anayalamba tena. Hivi unajua hicho ni kitu kidogo ukiwa mtoto unachekelea eh? Akasema usijali. Ndio maana nikakuleta hapa.
真 的出来太久了。
Nilitamani kidogo upate muda ili kusudi uweze kujikumbushia yale ambayo umeyasahau. Haya, alishampeleka hapo, lakini unaona basi huku Shijilang naye alikuwa hapo. Na inakuwa kama binti alimuona ila hana uhakika.
怎 么了，碧君？
Anahisi tu. Anamuuliza vipi, kuna nini?
啊，
Akamwambia hapana, hakuna kitu. Kijana naye inawezekana hata alishamuona, lakini si unajua tena anajiheshimu, angalia. Anavyoangalia tu unajua anajua kinachoendelea. Lakini ni mtu fulani ambaye ni jamaa ana patience sana. Hana papara. Kijana aliendelea zake na safari, akaenda mahali fulani juu sana kwenye bonde. Ndio maisha yake haya porini. Tangu akiwa mtoto mdogo amekuwa akiishi huko porini, anajiachia huko peke yake na amekuwa akipitia mambo mengi. Unasikia hapo sifa zake akiwa anasemewa na binti mdogo. Maana yake huyo mtoto mdogo alikuwa akizungumziwa ndio yeye sasa. Na tumeweza kusikia, tunajua ni yeye kwa sababu tumeweza kumsikia hata yeye mwenyewe Shi Lang akimuelezea Sister Feng Senior kwamba basi aliwahi kumsaidia huyo binti wakati akiwa mdogo. Feng Senior akamuuliza sasa huyo binti anakumbuka? Akasema hamna haja akumbuke, hata akikumbuka itamsaidia nini?
谢谢。
Sasa ndo amerudi.
川谷是我一直以来的心愿。
Anamwambia asante sana kwa kunitoa leo, ile ni sehemu ambayo nilikuwa natamani kwenda kwa muda mrefu, lakini sijui hata nikushukuru vipi. Akasema hamna haja ya kunishukuru mimi na wewe tena.
快乐。
Ikiwa una furaha mimi hiyo nafikiri inatosha.
无双，加紧准备婚礼，不能有半点纰漏。
是，夫人。
Lakini hatimaye basi unaweza kuona hapa bibie Wuxia alipowaona wamerudi na wanaonekana wanapendana, moyo unamuuma kweli kweli. Yaonesha kuna kitu ndani yake Ama anahisia na kijana. Sasa itakuwaje? Zamani ulikuwa ukimpata mfanyikazi wa ndani, sio kama miaka ya sasa unaagiza kutoka kwao. Zamani ulikuwa wanaenda kununuliwa sokoni kama watumwa. Unamnunua akiwa mdogo kabisa.
啊，菜齐了。
Anakuwa anatunzwa kwa namna ya kufanyishwa kazi tangu akiwa mtoto mpaka mtu mzima hadi uzee wake, hadi siku anastaafu ndio anafanywa hivyo.
不行。
Na kazi yake kiisha wanaweza wakamuua au wakamfanya chochote.
是我
Yaani ni kwamba kazi yake ili awe hai inabidi awe mtumwa tu.
一上，把往后的日子就。
Haya jamani, leo nimewaandalia kitu kizuri hapa, tunataka kula pamoja. Naona teacher sharudi, teacher Konde.
第二种，我风四娘不在。
哦，
Yaani nakwambia wakati mzee hayupo tulikuwa tunajilia hapa tuna enjoy. Kaja hapa chakula na mboga vinapungua.
能做这么一大桌子菜。
Leo umepika chakula kingi, acha mambo mengi, tunakula tu hapa na kufurahi.
切，我有多大的本事啊，你还没见识过
嗯，是我们四娘是世界上最完美的女人啊！
呢。嫁给你，你又不要，说那么多废话干嘛？
我爱吃肉。
Sasa anasema mimi napenda sana kula.
说这屋里有个女人呐。
Huyu kitoto bana hiki nacho kinaongea sana hiki. Sasa unaanza kuongea vitu hivyo vingine vyote vya ili iweje? Kwa hiyo unanichukuliaje mimi?
也有一顿风流。
Alafu mbona hujawahi kuongeleaga mahusiano yako, swala lako la mahusiano kabisa?
西西是
Ana mpenzi wake huyo. We, ole wako mtajie nakwambia.
什么呀？
Unasema anaitwa nani? Ndo nakwambia sasa na mpenzi wake nitakutajia siku moja.
哎，算起来我已经有30年没见过阿秀了，也不知道她现在是胖了，
又来了。
Mzee anasema imeshapita zaidi ya miaka 20 sasa, sijui wapi aliko mpenzi wangu Ashiu.
还是变成了……
Na hata hivyo, sasa akija akinikuta hivi, hata ngozi yangu ya usoni imeshajikunja kunja.
阿秀怎么了？
Huyo Ashiu yuko wapi? Mimi sijui, alimtoroka. Wakaanza kumsema pale. Wamemuona mzee wao yuko nani sana, yuko mpweke sana.
说得好，天无芳草，
Sasa mzee, mbona wanawake wako kila mahali wamejaa dunia nzima?
还有阿青。
Utampata Achin, Alan, Afang, wako wengi wanaofanana majina kama hayo.
阿秀，
Hapana, mimi nayempenda ni huyo Ashiu tu.
哦，看不出来，还是个。
Ha, kwa hiyo umpendi mtu mwingine yeyote, unampenda huyo mmoja?
阿秀有多重？
Akasema mimi naelewa. Sasa kama ningetaka mwingine singeshampata. Mimi nitaishiliaga kuwa hivi hivi jamani.
要以我为
Na watu wengine saa zingine tujifunze kutokana na makosa. Yaani nisingeishilia hivi mpaka mzee, sina mwanamke mimi.
孤零零一个人。
Ai, yani nyewe wenyewe si mnaniona jinsi maisha yangu yamekuwa ya ajabu.
你说什么？
Sasa unajaribu kusema nini babu?
谁说你孤零零一个人啊？
Au umeanza kuchanganyikiwa?
我跟四娘，你啊，自从我们认识你开始，
Wewe si ndio umechagua kuwa mwenyewe? Asa ngoja nikwambie. Acha kuanza kuongea vitu vya ajabu. Siku zako hizi zote umezitumia unataka kunywa pombe tu.
你 真拿我当亲爹的话，
Na usiniongeleshe hivyo. Unajua mimi kama babako wewe.
我 脑子坏了。
Ha? Umekuwaje na kiburi kiasi hicho?
我呀，
Unatakiwa kuwa upande wangu nitetee.
我老到招人烦。
哎，
Basi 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 basi, inatosha inatosha.
看你自己好，
Haya basi, haya. Unataka kitu gani sasa?
别 盼我好。
Ukikaa hivi mpaka hivi utakaa mpaka lini?
打 个比方嘛，有些亲儿子，
Lakini wewe ni mtoto wangu, hata kama sio kukuzaa, inabidi wewe unanichukulia mimi kama babako.
不用担心，
Basi hakuna haja ya kuwa na wasiwasi, inatosha sawa eh?
我愿意越美 食
Mimi sikuachi wewe na wewe usiniache mimi.
陪你一起看日出，
Nitakuwa nakusindikiza kila siku, unaenda kuangalia jua likichomoza, utakuwa unaenda ukiangalia likitua, mvua ikinyesha, mvua ikikauka, tunakwenda kunywa pombe, mimi ndo nakulipia.
下你一起哦，不嫌你臭，
Si unaona eh? Si ndo maisha unayoyapenda hayo?
是你帮我从小到
Si ndio teacher eh? Alafu tutaenda kule porini tukaangalie pia kule na mbwa mwitu. Si ndio eh? Nakupenda sana mwalimu eh?
镜中
Na nakuheshimu sana.
怎么以前你没说过？
Mbona hujawahi kuniambia maneno mazuri hivyo tangu zamani? Binti mpaka anatabasamu. Sasa nataka kumbusu.
谁要你一个大男人？
Acha ujinga wako, unataka kunibusu mimi, wewe hujui mimi ni mwanaume eti.
只要阿秀。
Alafu kama ningekuwa nataka, si ningeshapata mwingine, nitafutie Ashu wangu.
秀，呀还阿
Aya, nitamtafuta Ashu mpaka nimpate.
是不是轮到我了？
Ni zamu yangu sasa. Mzee sasa naye anasikilizia. Kijana naye anajitafakari ataanzia wapi. We senior. Naye mdomo kaufanya kama birika.
好像，
Aya, nakupenda sana mamangu.
喂，哎，自己别生气，我不是，
Wewe usikasirike, usikasirike. Wewe ni mwanamke afu mimi ni mwanaume.
别生气啊！
Usikasirike basi.
说心里话，我今天回，
Au labda nimefanya vibaya kukwambia hisia zangu.
我有家，
Hii ndo mara yangu ya kwanza kumwambia mtu hivyo.
你这个样子，
Wewe ndo mtu pekee kama dada yangu, namuheshimu sana, na kwa jinsi ambavyo upo na kuheshimu siku zote, nitaendelea kukuheshimu kama dada yangu.
你脾气啊，四娘，
Wewe ni mwanamke muhimu sana kwenye maisha yangu. Alafu akambusu kwa mbali. Kama ile ya sukari hapa. Sasa teacher yuko pale, teacher Konde Anaona yale matukio pale, basi mpaka anaona aibu. Hajawahi kuona wakioneshiana mambo kama haya.
说话。
Akasema lakini leo umeniongelesha eti vitu vizuri vizuri. Unanifanya mpaka nasikia aibu eti. Ah, sasa ukizungumza hivyo utanifanya nijisikie sasa siko sawa.
你是不是最近胃口特别好啊？
Alafu siku hizi inaonekana una appetite, umekula sana leo. Akasema leo mood yangu iko sawa.
粗了。
Hebu niambie sasa, tunafanyaje?
今天这么多好吃的，吃胖点也没关系。吃饭，吃饭，吃饭。
Haya, leo kwa sababu umepika chakula kizuri, acha tupate chakula. Kuleni, kuleni, kuleni.
倒酒，倒酒。
Basi pombe ikawekwa pale, watu wameamua kujiachia wapate msosi.
来来来，哎，
划拳。
Haya, kuna kamchezo hapa tukacheze kidogo.
来，
Wakaanza kucheza kamchezo kao pale.
你才呀！
Sasa hii ndio staili yao. Wakishapata pombe wao matatizo yao wanayasahau kabisa. Kuna kamsemo kapya siku hizi, heri ugali dagaa vitani au nini? Kuliko walinyama vitani, yes. Ugali dagaa kwenye amani kuliko walinyama vitani. Basi wao wenyewe maisha yao ndio hayo. Ugali dagaa ni mambo yao siku zote. Wao wanakwenda wanawinda na wanaishi maisha yao ya amani sana. Ukienda upande wa pili kule kwa kina Miss Shen, wale wanapata walinyama kila siku, lakini vita haziishi. Kila leo kuna hili, kesho kuna hili. Sasa unaweza kuona hawa wanaishi maisha yao tu. Binti anakuja kuamka design hii, anapata jamaa amemng'ang'ania mkono. Najaribu kupata picha hapa, nimeona binti mkono wake kucha zake amepaka rangi. Sijui sasa kama wakati huo walikuwa na hiyo teknolojia. Lakini namuona mara nyingi anajipiga piga tu makeup na unaona midomo yake na lipstick na nywele zake mara zote zimetengenezwa. Hatujawahi kumuona akienda saluni, lakini anajipenda sana. Haya, anasema haya, ni nani unayesema kwamba unataka awe dada yako? Kwa kumwangalia mwigizaji huyu unajua tu hata kama basi anaigiza, lakini unajua kabisa ni mtu anayejipenda. Anapenda kuwa smart, anapenda kung'aa. Namna ulivyo makeup na nini, unajua kabisa muone vitu vyake vingi anavyovifanya anakufanya ujue mambo anayoyapendelea. Lakini bega lake la kushoto pia ana tattoo moja hivi kubwa hivi. Nafikiri mara ya kwanza kwenye episode ya kwanza uliiona pia wakati wakimuonesha wauni wale wakiwa wanapiga chabo, utakuwa uliona kilichotokea. Angalia. Basi kila anapoamka hiki ndio kitu cha kwanza kwenye kioo pale. Basi akajipiga makeup nyingi sana. Alafu sasa akaanza kurembua rembua pale. Anamsubiria kijana aje sasa aweze kumuona.
要说这淑女，
Sasa ukizungumzia mwanamke mrembo jamani, mzee kanywa mpaka anaanguka. Yaani yeye usiku kucha ni anakunywa tu.
什么意思？
Haya, unamaanisha nini?
没什么。
Ah, hamna chochote ninachomaanisha, hakuna chochote.
你说，是我？
Niambie, kati ya mimi na Shen Bijou nani ni mzuri zaidi? Akasema ni wewe. Alafu anafuata yeye. We, unataka nikulie hapa we mzee?
哎呀，
Konde boy anasema aya.
说 到沈姑娘，
Mzee huyu. Sasa unajua umemtaja Miss Shen. Siku chache zilizopita wakati nilivyoenda mjini, kuna kitu ambacho nilikishtukia.
日子
Nasikia wanazungumzia kuhusiana na harusi yake. Harusi yake?
啊，
Yeye pamoja na Lian. Kwamba Shen na Lian wanaoana. Ndio hivyo.
人都 知道了，这件事情不必再跟
Wamemlazimisha hao. Hakuna haja ya kuongea hivyo vitu mara mbili mbili. Mzee wetu na yeye alikuwa anakutaja muda sio mrefu.
很好过节，
Ni nini tena ananitajia nini? Tuongee vitu vya kutupa furaha.
师傅走，喝酒去。
Sasa amekuja anamtaka mzee wachomoke waende
喝酒。
男人去的地方，女人不能去。
zao. Au kama na wewe unataka njoo basi tuende tufuatane.
海瓜子儿，把它下 酒吃，走。
Haya, chukua, kuna vitu nimekuletea hapa. Mboga hiyo. Sisi tunatoka, tutarudi muda sio mrefu. Sasa siku hizi wako na Feng Senior. Feng Senior siku hizi anapika, wao wanaenda kufanya mambo yao huko. Alafu hata wakienda baa wakinywa pombe hawana pesa za kulipa, wao wanaiba tu muda wote. Ndio maana kijana amekuwa maarufu kwa sababu hajawahi kula popote akalipa.
人生得意须尽欢，莫使金樽
Unajua mtu akifurahi, pombe inakuwa imeingia kichwani, hutakiwi uanze kufikiria mambo mengi.
我才
Kila mtu amezaliwa kwa kusudi fulani. Hizi fedha dhahabu ni vitu tu ambavyo vinatafutwa.
尽
Mzee anaongea, anapiga msosi. Kijana ana mawazo kibao. Yaani bado unamfikiria tu huyo Shen.
沈家丫头，人呐，干脆回来。
Bado unamwaza. Umeshindwa kumuoa. Hasa kitu gani kingine tena unasubiria?
天突然
Lakini kwa nini unaniambia vitu kama hivyo?
一诗寄情啊！
Au labda pengine unataka kutunga mashairi.
我说了，提这个名字，
Sasa nakwambia usitaje jina tena la huyo mwanamke.
这样，
Acha kuingilia mambo yangu bwana.
不 提这些烦
Inaonekana unaumia ndio maana unamfikiria sana.
一 个七夕，
Unaona sasa tunazungumzia vitu vingine, wewe unawaza tu.
玩点什么好呢？
Sijui leo nicheze kamari ya aina gani leo.
将来
Nikifikiria nyinyi wawili, yani sijui siku gani mtaamua kuunganika nyie.
有书也一起。
Haya basi, usiku wa leo unaonaje tukienda tukicheza kamari?
哎呦，这么快啊！
Unataka kucheza kamari? Sasa mbona haraka sana? Saa hii tu umefika hapa. Sasa fikiria usiku wa leo unaonaje ukiniibia kitu kimoja?
东西，动静，整个
Wewe unajua kuiba sana. Hebu niibie fedha nyingi kabisa.
出的那个就
Alafu kuna kitu fulani nitafanya.
要求
行，我答应。
Kweli? Sawa, nimekubali. Subiri kwanza. Tumeshakubaliana tangu mapema.
没有啊，答应你。
Tumekubaliana eh? Sasa mimi naogopa kufanya vitu vingine ukiniambia. Sikiliza, utaniibia kitu kimoja tu nimekwambia. Sasa angalia, kuna mtu mmoja anapita pale, amevaa nguo nyeupe.
钱你付。
Sasa huyu mzee si akamuona, akakimbia kumwahi yule mtu. Yule mtu aliyevaa nguo nyeupe yule ni nani? Tutakuja kujua. Sasa ndo anakuja kukumbuka. Mzee umekimbia afu hujalipa.
快点，快点啊！
Jamani, kila mtu sogea hapa haraka.
连兄
Wewe nenda pale.
是否因为沈姑娘啊？
杨兄为何这么问？
Brother yangu, kwa nini unauliza maswali kama haya?
因为开泰听
Kwa sababu kuna tetesi nimezisikia kuhusiana na Miss Shen pamoja na Shao Shi Yilang kwamba
是有关
既知是风言风语，
kwa sababu labda pengine unazijua hizo story kwamba Shi Yilang na Shen ni
碧君和萧十
我 见 沈姑娘。
marafiki tu eh? Hapana, yani kuna namna nilivyomuona Miss Shen akiwa na
哎，
anaona aibu kusema.
连兄为何叹气？
Kwa nini unahema namna hiyo?
不怕杨兄笑话，
Unajua siogopi kama utanicheka.
这是因为我娘
Lakini namuogopa zaidi mama yangu.
清修吗？
Mrs. Lian. Ni kwani nini kinaendelea?
是跟碧君的婚事。
Ukweli ni kwamba siwezi kumwambia kabisa swala la mimi kumuoa Bijun.
哦，连兄是怕连夫人不同意这桩婚。
Okay, kwa hiyo kaka, kumbe unaogopa kumwambia mama kwa sababu unahisi kwamba hata alipitisha hiyo eh?
子，
Kidogo akaja basi Wuxia.
亲的人闯入了沈家庄，和夫人打起来了。
Taarifa imekuja kwamba kuna mtu anayesema kuwa amejitambulisha ni mama yako, lakini kule analeta fujo. Sasa Mrs. Lian ambaye ni mama yake na Prince Lian amekuja anapambana sasa na Lady Shen.
20 多年20多年前，
Sasa wanapeana tambo.
我不想见
Miaka 20 iliyopita, wewe ulisema kabisa hutanifuata, lakini nimekuja kugundua bado unanifuatilia. Wakaanza kupambana. Wote wana viwango vya kupigana. Watu wote wako kando, hamna anayeingilia. Ukiingilia tu hapo ujue kinakupata cheo, yani linaweza likakupata lolote.
一对新人的幸福。好一个郎才女貌，珠联
Inabidi fikie mahali tukubaliane. Umefikia mpaka unamwambia mwanangu aende akamuoe binti yako. Amuoe binti yako kwa kitu gani? Pigana. Sasa angalia, Lady Shen anatumia nguvu zote. Vurugana kweli. Na huyo mama mara zote anafanya mazoezi. Yaani mpaka uweze kupambana naye inabidi na wewe mwenyewe pia uwe vizuri sana. Basi Lian akawa ametokea ili kwenda kusubirisha ule ugomvi wa mama yake. Ndio mama sasa akaacha kupigana.
这不是我那宝贝儿子吗？
Hivi kweli ni mtoto wangu wa kukuzaa wewe?
翅膀 硬了，成，
Hebu angalia jinsi gani unavyoonekana kuna wakati mgumu saa hizi. Kumbe kuna ndoa inapangwa huko, mimi uniambie.
那就带上来给。
Mama, nimekukosea. Nataka ukamlete huyo binti ambaye unataka kumuoa nimuone uzuri wake. Basi mtazamaji, ndio tumefika hatma katika episode ya 23, na pia nataka nikwambie tutakuwa na episode ya 24 kwa mwendelezo vile vile. Kwa hivyo basi unachohitaji kufanya ni kuhakikisha ya kwamba unapo subscribe una bofya na notification bell, kengele na kuonesha pale mwisho unapo like. Kama hujawahi kusubscribe kabisa utasubscribe kwanza, lakini vile vile tuna ile notification bell, kengele, unaweza kuibonyeza hiyo pia ikasaidia wewe kuwa unapata taarifa za mara kwa mara. Panapokuwa na umuhimu wa kuzipata taarifa basi utazipata. Ikiwa tumeweka movie mpya utakuwa unapata taarifa. Lakini vile vile karibu sana kwenye habari ya kujiunga kama memba, na nimekuwa nikielezea mara kwa mara kwamba unapokuwa memba kuna advantage nyingi unaweza kuzipata. Kwa mfano angalia hapa, hawa ni active members ambao tuko nao, na unaweza ukaona kabisa wamejiunga ni muda gani tangu kujiunga kwao. Na kwa mfano huyu Rehema Masud ni wa kifurushi cha Peruz, na yeye amejiunga miezi 7. Unaweza ukaona ana muhuri ama basi kitambulisho, utambulisho tofauti, badge ya njano ambayo inakuwa ni star ya njano. Yeye amejiunga miezi 7 iliyopita, na baada ya kifurushi chake kuisha ni kama siku 8 zimepita tangu ajiunge tena. Nafikiri unaona hapo inaonekana kabisa.
Tunaye memba mwingine ambaye yeye amejiunga miezi 4 iliyopita. Beji yake ama utambulisho wake ni hiyo nyota inayotaka kuwa kama green. So umeona eh? Na mara nyingi hata anapomaliza pia vifurushi vyake huwa anarudi tena kujoin kwa mara nyingine tena. Kuna faida nyingi unapokuwa unajiunga kuwa member. Kwa mfano nikiongelea kwenye swala la community moja kwa moja. Kwa mfano kama hapa, tazama hapa. Kwenye community unaona panapokuwa na comments, mfano akiandika comment member wetu ambaye amejoin kuwa member, unaona muhuri ama basi ile utambulisho wake unaweza kumtambulisha kwa urahisi kwa kuonesha ile star pembeni. Wewe ukicomment utacomment itatokea kawaida. Hakuna star wala nini. Lakini hawa wakicomment kama ni member, utaona wanapata utambulisho wao kulingana na muda waliokuwepo kama member kwa muda mrefu. Umeona unaweza kuona Rehema Masudi yuko pale ana utambulisho wa njano na star ya njano, na kama ni Judith ana utambulisho wa green, star ya green. Kwa hiyo jiunge na wewe, kuna mengi utayapata. Sio hayo tu, hii ni advantage ndogo kwamba unapo comment baadhi ya vitu, mimi inanisaidia sana kuona comment zako haraka, na pia natakiwa kurespondi haraka sana kwa mujibu wa maelekezo ya YouTube wenyewe kwamba mtu anayejoin kwa vyovyote vile, ikiwa basi kwa namna yoyote ile atakuwa amefuata utaratibu wa namna hiyo, basi I mean, mtu yoyote atakayekuwa ni member akiwa ameshaweza kupewa utambulisho wake kama ni nyota ya namna fulani, anapo comment basi anatakiwa apewe response ya haraka sana. Ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa. Umeelewa eh? Kwa hiyo kuna aina ya utambulisho wa kila aina kulingana na muda ambao wewe utajoin. Kwa mfano ukiwa ni mtu ambaye umejoin ndani ya muda mfupi, kwa mfano ukiwa mgeni kabisa, ukiwa na mwezi mmoja utapata star ya rangi fulani, ukiwa new member utapata star ya blue, ukiwa una miezi miwili utapata star kama yanataka kuwa ya kijani hiyo. Umeona, miezi 6 na kuendelea kuna star ya njano, kila star ina rangi yake. Na sio hivyo tu, mpaka emoji. Unajua kuna wakati unapo comment au kuandika comment yako unaweza kuweka emoji. Sasa kuna emoji za simu yako, lakini members wote ambao wamejoin membership katika YouTube hapa, wao huwa wanapewa special emojis, zinaitwa pets, ambazo basi zina utambulisho tofauti kabisa, hazifanani na zile emoji ambazo nyinyi mnaziona zaidi kwenye mtandao, I mean kwenye simu yako, kwenye keyboard ya simu yako. Kwa hiyo karibu sana, tutakutana kwenye episode ya 24. Nitakupa maelekezo mengi zaidi na mengine ambayo huyafahamu kuhusiana na mambo ya membership, lakini karibu sana join membership, itakufanya uwe tofauti na hautafanana na subscriber tu peke yake, utakuwa wewe ni VIP sasa, unakuwa ni member kabisa. Karibu sana kwenye episode ya 24 inafuata ndani ya muda mfupi.